Kuwa sababu ya kutatua matatizo, migogoro, na wala usiwe wewe ndiyo chanzo cha migogoro katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimuongoza kwa kumwekea sheria. Ikiwa mwanadamu huyu atafata sheria basi atafanikiwa, na akienda kinyume na sheria atakuwa ameharibikiwa moja kwa moja. Na migogoro ni kipimo cha wanadamu, ni namna gani wanafata sheria ama ni namna gani wanawacha sheria. Tunapoizungumzia migogoro, matatizo yalianza kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mgogoro wa kwanza ulikuwa ni mgogoro baina ya watu wawili ambao walikuwa ni ndugu, Qabil na Habil. Nabii Adam alayhi salam katika maisha aliyoishi na mkewe Mama Hawa, walijaliwa kuzaa watoto kwa sampuli ya pacha. Ilikuwa akizaliwa mtoto wa kiume huzaliwa na dada yake, na kanuni ikawa hairuhusiwi wewe kumuoa pacha wako uliozaliwa nayo. Lakini akizaliwa wa kike anazaliwa na wa kiume. Pia huyu wa kike haolewi na pacha wake aliyezaliwa naye. Allah akajalia Qabil akazaliwa na dada yake ambaye anaitwa Iqlima. Alikuwa ni binti mzuri sana. Alafu Habil akazaliwa na dada yake anaitwa Liyudha. Baadhi ya vitabu ama baadhi ya ulama wanasema alikuwa akiitwa Libudha. Kwa kuwa kanuni ilivyo, Qabil hamuoi dada yake, inabidi dada wa Qabil aolewe na Habil. Qabil dada yake ni mzuri kuliko dada wa nani? Wa Habil. Akasema, mimi haiwezekani kumuoa dada yako, dada yangu nitamuoa mwenyewe. Mgogoro wa kwanza ukatokea hapo, yakatokea aliyotokea, zikawekwa plani B na C, namna gani anaweza akakubaliwa maombi yake. Mwisho wa hila zote ikawa Qabil hana vigezo vya kumuoa dada yake. Qabil akamwambia kaka yake, la aqtulannaka, nitakuua. Na kweli baada ya muda Qabil akamuua kaka yake ambaye ni Habil. Na si kwamba Habil alikuwa hawezi kujizuia, ubavu wa kumkabili ndugu yake anao, nguvu anazo, lakini alimwambia ukinyanyua mkono wako mimi sitokufanya chochote, mimi nitakutizama tu, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatopenda dhulma ambayo utakayoifanya. Kweli Qabil akamuua kaka yake, kabaki anatakhayari nini afanye. Hawezi kuzika, na huyu ni mtu wa kwanza ambaye amekufa. Mwenyezi Mungu akawaletea kunguru wawili. Wale kunguru wawili wakapigana mbele ya macho yake Qabil. Walivyopigana, akaja kunguru mmoja akamuua mwenzie. Alivyomuua, Mwenyezi Mungu anamuonyesha Qabil namna gani utaweza kumsitiri ndugu yako. Yule kunguru akachimba shimo kwa mdomo wake. Baada ya kuchimba shimo, akaja akamfukia kaka yake, yani yule kunguru akamfukia kunguru mwenzie, ikawa ni picha tayari ameipata Qabil ni namna gani anaweza akamzika kaka yake. Migogoro kuna kipindi mwanzoni inaweza ikawa ni mitamu, lakini mwisho wa migogoro ni majuto na haujui nini utafanya. Ndio tukio kama hili ambalo Qabil anagombana na kaka yake kisa dada yao. Yani kwa lugha nyepesi, Qabil anamuua kaka yake kwa sababu ya mwanamke. Baada ya kumuua anakuwa ni mwenye majuto, fa asbaha minan nadimin, akawa ni mwenye kujuta nini afanye, kashamdhuru ndugu yake. Kwa hiyo na wewe mwanadamu unatakiwa wewe usiwe chanzo cha tatizo. Angalia mzigo wa Qabil. Leo kila mtu akimuua mtu, yani inapotokea mwanadamu kamuua mwanadamu mwenzie, tayari kule alipo Qabil anaongezewa mzigo wa dhambi, kwa sababu yeye ndiye muasisi wa dhambi ya mauaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Al-Qur'anul Karim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika ya Allahu tabaraka wa Ta'ala habadilishi mienendo ya watu, habadilishi tabia za watu, habadilishi kanuni walizojiwekea watu waishi, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe wabadilishe kanuni zao waweze kufata mwongozo unaohitajika. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anayoitaja al-Imam Ibn Majah, anaitaja Ibn Abi Asim na ameisahihisha al-Imam Ibn Hibban. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna minan nasi mafatiha lilkhairi maghaliqa lisharri, hakika miongoni mwa watu kuna watu wao ni ufunguzi wa kheri, lakini watu hao wana sifa mbili. Sifa ya kwanza, wao ni ufunguo wa kheri, popote watapokuwa maendeleo yanapatikana, popote watapokuwa amani itatawala, popote watapokuwa kheri zitakuwa ni zenye kumiminika. Lakini wana sifa ya pili watu hao, maghaliqa lisharri, Mwenyezi Mungu amewajalia wao ni kufuli la shari. Sifa ya watu wa kwanza, na ndio unwani ilivyo, kuwa mtatuzi wa matatizo, usiwe wewe ndiye chanzo cha matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako watu wamewaumba wao ndiyo funguo za mambo ya kheri, funguo za baraka, funguo za mafanikio, lakini ukiwagusa upande wa shari wao wanakuwa ni kufuli, yani hawaruhusu shari itoke kwao ielekee kwa upande mwingine. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inna minan nasi mafatiha lisharri, na hakika wako miongoni mwa watu wao ni funguo za shari, wao ni funguo za matatizo, wao ni funguo za majanga. Iwe msikitini akiingia tu huyo mtu pameharibika, hamna amani tena. Iwe ni kazini akiingia huyo mtu pameharibika, amani haipo tena. Iwe ni mitaani, sehemu ya aina yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawataja sifa zao watu hao, anasema hao ni mafatiha lisharri, wao ni mafunguo ya kufungua mambo ya shari, tena maghaliqa lilkhairi, tena watu hao ni kufuli, maana yake wao kheri hawana time nayo, na pale ambapo wamekaa wao hakuna kheri ambayo itamea tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ametuashiria mimi na wewe tuwe ni watu wa namna gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhair ala yadayhi, pongezi kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mikono yake yeye ni funguo ya kheri. Imetajwa mikono, haimaanishi huyu mtu akitembea ana funguo muda wote, la, bali ni pongezi kwa mtu ambaye yeye kawa ni sababu ya kutatua changamoto, kawa ni sababu ya kuleta kheri na neema, kawa ni sababu ya kuleta mafanikio katika baadhi ya maeneo.
Lakini Mtume akasema wawailun, na ole wake mtu ambaye liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi, kwa yule ambaye Allah amemfanya yeye kuwa ndiye funguo za shari, maana yake yeye uwepo wake tayari kila kitu kinakuwa kimeharibika. Kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo ndiyo imekuwa anwani ya maelezo yetu, iko haja tujitizame mimi na wewe. Tuanzie katika nafasi ya familia zetu ndani ya nyumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamuru tuishi na familia zetu kwa wema. Mwenyezi Mungu ametufundisha namna gani tufanye tunapokaa na wazazi ama tufanye tunapokaa na wake zetu. Kila mmoja atajijua. Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja ndani ya nafsi yake anajitambua yeye mwenyewe. Je, wewe ni chanzo cha mgogoro ndani ya ndoa ama wewe ni msuluhishi wa mgogoro ndani ya ndoa? Baadhi yetu yawezekana tuna umri mdogo kuliko kesi zilizofika kwa wasuluhishi, na wazee hawa wakikaa katika kusikiliza kesi, inafikia hatua wanajua tu kwamba kwa kesi ya namna hii tatizo ni wewe Shedi Moso. Ipo. Yaani nafikia hatua mshapiga simu kwa wazazi, tunakuja kutatua tatizo letu. Baba mkwe anajua kwamba hapa huyu mtoto wa kike hana tatizo, tatizo liko kwa mwanangu. Sasa je, sisi tuna funguo ya kheri ndani ya ndoa zetu? Ama tayari ndoa zetu sisi ndio funguo za matatizo, alafu tena kama haitoshi kheri sisi ndio tunazuia? Upo katika kundi gani? Katika kundi ambalo Mtume ametoa pongezi, ama upo katika kundi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaahidi watapata adhabu kali? Leo kwa kutojua elimu ya ndoa, wengi miongoni mwetu tumekuwa ni chanzo cha matatizo katika ndoa. Fikiria tu mfano mdogo. Baadhi ya ndoa ambazo tunaoa, kijana anakaribia kuoa, mafunzo anayoyachukua unaweza ukashangaa. Anaingia Google ama atatafuta baadhi ya mada anazozitaka, labda ni vyakula gani ambavyo vitaongeza nguvu. Anajiandaa na ndoa huyo. Kipindi hiko anakuja kujiandaa, hajui yule mwenzie kajiandaa namna gani. Yaani angalau wale wenzetu wa timu za mpira wana unafuu. Yaani unakutana na timu fulani, kabla ya kukutana nayo ile timu unaweza ukaangalia mechi 5, 10 zilizopita ukajua kwamba nikimkaba fulani nimemaliza. Lakini wewe unaingia katika ndoa, huyu mwanamke kalelewa malezi aliyolelewa, huyu mwanamke amekulia mtaa aliyokulia, na wewe mwanaume una malezi uliolelewa, umekulia mitaa uliokulia. Sasa mkiingia pale, kama msipotafuta kwa kila mmoja awe ni funguo ya kheri, hii ndoa haimalizi mwezi, miezi, tayari kesi, vikao vya usuluhishi vinaanza. Na kosa jingine ambalo linatokea, zikitokea tafrani kama hizi, tunakimbilia msikitini kwa imamu. Mwenyezi Mungu katuambia wapi tukimbilie kwa imamu? Allah anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Linapotokea kwamba mshajua hapa tumeharibu, hapa kuna matatizo, mnachotakiwa kufanya, chukua mtu ambaye ana sifa za kuwa mtu wa kuingia kujadili jambo lako upande wako, kama babako yuko hai, hayuko baba, babu yako, ammi yako, kaka yako unayemwamini, na upande wa kikeni naye watoe wanayemwamini, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Alafu tena watakaa watajadili, labda mmeshindwa huko ndio mje kwa shekhe. Sasa tabu yenyewe ilivyo, shekhe ni mtu wa kijiweni, kwa siku anapokea kesi 3 mpaka 5.
Shekhe akifika kwenye kahawa mathalan, kapewa ofa tu tangawizi kunywa, kachata kula, yanaweza akamporomoka. Unashangaa habari zako umeongea naye ofisini, habari zako zipo kwenye kahawa. Bwana fulani, watu wanaishi tabu sana, tabu sana, yani hizi ndoa hizi acheni. Tena kuna baadhi ya wale ambao hawana simile, anajipiga na kifua kabisa, sisi mashekhe tumebeba siri nyingi sana. Andakaa guso huyo atoe siri za watu. Sasa Allah alivyotufundisha, ikiwa kuna chanzo ama kuna mgogoro, basi ni wale ambao wanahusika family mbili watoe kiongozi huku na huku. Leo bahati mbaya ndoa nyingi tunakuwa chanzo cha tatizo. Yawezekana umekwazana na mkeo. Ukisha kwazana na mkeo, tunajua amani ya ndoa yako kupitia status. Yaani ukiwa unaposti vizuri status zako, tunajua huyu leo maisha yake yako vizuri. Lakini ukikerwa na mkeo kidogo, status vijembe, status unaanza kulia, wengine si wanawake, sijui Mungu bora ukosee kujenga kuliko ukosea kuoa, watu wanajua ule ukashavurugwa tayari. Sasa wewe ndio umekuwa chanzo cha nini? Cha kuleta mgogoro ndani ya nyumba. Na mkeo akiona ile status wala hapati kazi, kumbe kaposti, basi na mimi naposti. Mke naye anakuja anaposti. Mwisho wa siku, baada ya muda mfupi, jambo lenu ambalo mngeweza kulitatua haliwezi kutatulika tena, kwa sababu mshawanufaisha watu ambao hawakufaa kupewa faida. Haiwezekani ukwazwe na mkeo kidogo, alafu dakika 5 mpaka 10 ushaweka TikTok video yako. Yani kuna zile video ambayo mtu akiitizama tu anajua hii mudi huyu kavurugwa. Kuna video akitizama anajua huyu mtu ana furaha mno. Kwa hiyo jiangalie mfano mzuri ndani ya ndoa, magomvi yanayotokea, wewe ndiye chanzo cha tatizo ama wewe ni tiba ya tatizo. Hamna mtu anayekuwa baina wa baina, huku yupo na huku yupo, lazima utakuwa upande mmoja. Ima wewe ndiyo tatizo ama wewe ndiyo tiba ya yale matatizo ambayo yametokea. Na Allahu tabaraka wa taala anasema ikiwa ni namna hiyo, vipi mfanye? Tutoke upande huo, turudi katika upande wa ujirani. Baadhi ya majirani tupo hapa, unaishi na jirani yako namna gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihusiwa kuhusiana na jirani, mpaka mwenyewe anasema ilifikia hatua nikadhani jirani sasa atapangiwa fungu la mirathi. Ikiwa mke anarithi fungu fulani, mume anarithi hiki, pengine na jirani atawekewa fungu la kurithi. Migogoro ya majirani, wewe una nafasi gani? Wewe ni chanzo cha tatizo ama wewe ni tiba ya lile tatizo? Wako baadhi ya majirani unaweza ukashangaa, Waislamu wanaswali msikiti mmoja, pengine ni Waislamu ambao watoto wao wanasoma shule moja, lakini Waislamu hawa wana kiugomvi cha kichochoro, basi ule ugomvi unapelekea hawapatani wao, na anakatazwa mke usishirikiane na nyumba hii, na wanakatazwa watoto msicheze na watoto wale. Sasa tatizo ni lenu, mnawaingizaje watu wengine? Chanzo cha matatizo ni watu kutoyashika mafunzo ya Allahu tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ni maudhi ya jirani, alifanyiwa sana yeye, alifanyiwa mno. Ilifikia hatua Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya riwaya ni mwanamama, lakini baadhi ya mashekhe husema kijana. Sasa kijana yawezekana akawa kijana wa kiume ama kijana wa kiano kabla hajapewa utume. Tayari pale Maka walishakuwa na viashiria na wanamjua kwamba huyu kiumbe kiumbe kweli. Moja miongoni mwa masiku yanatokea matukio ya dhulma pale kwao Maka. Anaenda mtu sokoni, analeta bidhaa, kwa kuwa akatoka porini, anadhulumiwa, anafanyiwa uhuni.
Basi ikatokea mwisho akauawa kwa mali yake mwenyewe kabla ya utume. Mtume akiwa ni kijana, wazee wake, ammi zake wanaenda kutengeneza sulhu kwamba jamani, msituchafulie mji wetu. Miongoni mwa wanaoitwa twende ukakae kwenye shura hii ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walishaona kwamba huyu ni funguo ya kheri, na yeye mwenyewe anasema katika vikao alivyokaa kabla ya utume katika kutengeneza, hakuna kikao anachokifurahia kama kikazi hiko. Rudi katika Hajarul Aswad, walivyokuwa wakigombana, ni nani ambaye ataiweka jiwe jeusi? Nani ataiweka jiwe jeusi? Mzozo umeshtadi baina yao, wamekaa wanalumbana, wanazozana, mwisho wakakubaliana jambo moja, wala hatuna haja ya kugombana sana, tupo ndani, atayekuja mwanzo akishafika hapa, yeye ndiye atakayeweka jiwe jeusi sehemu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam hana hili wala lile, anakuja pale kwenye Alkaaba, wale wote wakasema tumemridhia, kama kaingia Muhammad tumemridhia, yeye ndiye aweke jiwe. Pande mbili zilikuwa zinazozana. Mtume alichofanya wala hakupata tabu, akavua kilemba chake alichokuwa amekivaa akakiweka. Alivyokiweka, kachukua Hajarul Aswad kaweka juu yake. Baada ya kuweka juu yake, anawaambia nyinyi shikeni upande huu, nyinyi shikeni upande huu, twendeni tukaliweke sehemu husika. Wameridhishwa kidogo tu, huyu kashika, huyu kashika, wamefika eneo lile, Mtume akachukua akaliweka, kesi imeisha. Tuwe ni wale watatuzi wa matatizo, tuwe ni tiba ya matatizo. Sisi tusiwe ndiyo chanzo cha matatizo. Ndani ya familia ifikie hatua wewe uwe ni mtu unayekimbiliwa. Limetokea la kutokea tu, tunaenda kwa kaka, tunaenda kwa mjomba, tunaenda kwa babu, kwa bibi, shangazi. Lakini ikitokea haushauriki, ikitokea wewe familia inakukwepa, basi wewe ndiyo tatizo. Miongoni mwa wanawachuoni Al-Imam Al-Sheikh Abdul Aziz Ahmad Ibn Abdul Aziz anacho kitabu chake kinaitwa Taraif wa Lataif, vituko na vimbwenga. Kuna vituko vilitokea zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama huko, kuna vituko vilitokea zama za masahaba kanukuu, na yeye akanukuu kituko kimoja kutoka katika kitabu cha Al-Aqdul Farid. Siku moja Kisra alikuwa amekaa katika majlisi yake, kakaa na watu wake, anaangalia, yani viongozi baadhi yao walikuwa wakikutana wanajadili nani ana shida, nani ana tatizo, ambaye anadaiwa, aliyedhulumiwa. Ilikuwa ni kama wamekaa katika kikazi cha namna hiyo. Kipindi wapo wanaendelea na mazungumzo yao, akatokea mtu. Yule mtu alivyokuja anapiga kelele, ana madhlumun, ana madhlumun, mimi nimedhulumiwa. Sasa watu wakiangalia, sauti inasikika, mtu hawamuoni. Kisra akatoa neno tu, kawa kama hajamwangalia. Baadaye watu wanaulizana, anayesema kadhulumiwa nani? Mimi nimedhulumiwa. Yani mpaka anyoshe mkono ndo aonekane, alikuwa mfupi. Basi Kisra akatamka maneno haya, innal qasira la yadhlimuhu ahad, mtu mfupi hadhulumiwi na mtu yoyote. Yani ukisikia mtu mfupi kadhulumiwa, hiyo hatari. Watu wafupi siku zote, kiwa mfupi, yani mtu akiwa mfupi halafu tena kuna mwingine mrefu, ukitokea ugomvi baina yao, nenda na busara na akili zako timamu, lakini 60% huyu mfupi ndo anakuwa mwenye matatizo. Chunguza sana, mfupi na mrefu, Kama kuna ugomvi baina yao, umeitwa usuluhishe, nenda chukua ushahidi, kila kitu vizuri, lakini 60% mfupi anakuwa mkorofi. Unajua kuna wale watu wafupi, Mungu kamjalia mfupi, alafu tena ufupi wenyewe bora uwe na pesa, alhamdulillah. Lakini ukiwa mfupi afu choka mbaya ndani ya familia, wewe ndio unakuwa tatizo. Unaweza ukataka kuongea neno wana sawa, kwa kuwa mimi mfupi sawa, ongeeni nyewe warefu. Mnaweza mkawa jambo dogo sawa sawa, yani wanakuwa ni watu wa namna hiyo, alafu ugomvi wao hauishi. Sasa Kisra akawa kajibu kana kwamba tuendelee na mambo mengine. Anamwambia mtu mfupi hawezi kudhulumiwa na yeyote. Fa ajaba ar-rajulu al-qasir, yule mtu sasa anayethibitisha ili tukio, yule mtu aliyedhulumiwa akajibu, innal ladhi dhalamani aqsaru minni, hakika yule mtu aliyenidhulumu ni mfupi kuliko mimi. Wewe unasema mtu mfupi adhulumiwi? Sasa mimi ninakujibu huyo aliyenidhulumu ni mfupi kuliko mimi. Kuna baadhi ya matatizo ambayo yako ndani ya familia zetu, kiukweli wala tatizo haliwi tumekerwa, tumedhalilishwa hivi. Kuna baadhi ya nyakati matatizo tunayazalisha kwa kuwa ndugu zetu wamefanikiwa. Yaani kuna daraja ambalo Allah akimweka labda ndugu yako, alafu wewe ukiwa una roho mbaya, basi hata litokee tukio kwa roho mbaya yako, si mna mali mnatudharau, nyinyi mmesoma mnatudharau, nyinyi mna magari mna majumba mnatudharau. Haiko namna hiyo. Emjaribu basi kuwa wewe ni mtatuzi wa matatizo na wala usiwe wewe ndiyo chanzo cha matatizo. Toka katika familia, muda wetu unaenda nao, njoo katika taasisi zetu za kidini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea muongozo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema katika Suratul Anfal, fala wala tanaza'u, msizozane nyinyi kwa nyinyi, mkizozana fatafshalu, kitu kitakachotokea mtaingia uoga. Angalia leo dini yetu ilivyo. Kuna kipindi Muislamu anamuogopa Muislamu mwenzie ati kisa anajinasibisha na manhaji fulani kuliko anavyomuogopa ambaye si Muislamu. Alafu tena mkifika hivyo, sio mtakuwa mmeishia hapo, mmezozana mizozo mengine ambayo haina faida, haina natija, haina mwanzo, haina mwisho. Yaani kuna mizozo haina mwisho. Mfano, leo kuna watu ni chanzo cha matatizo. Jamii tulionayo hawajui kusali baadhi ya watu. Jamii tulionayo kuna watu hawajui haki za ndoa. Yaani kuna mtu anaishi ndani ya ndoa lakini hajui hata ile dua ya kumuingilia mkewe, na ana watoto huyo. Jamii tulionayo kuna watu wana matatizo hawajui baadhi ya mambo ya kidini. Alafu tena kuna baadhi ya watu kila siku kazi yake yeye anaandaa topic kwa ajili ya kuwaradi watu fulani kwamba bwana mwandamo wa mwezi uko hivi, bwana khitma hivi, bwana maulidi hivi. Unajua kuna mizozo haishi mpaka tufe. Hakuna atayeweza kutusuluhisha sisi kwamba mwezi muandamo wa sawa ni upi. Nafahamiana eh? Allah anasema wala tanaza'u, sizozane. Nafahamiana? Kwani muandamo wa sawa haujulikani? Si unajulikana unapoonekana mwezi watu wafanye nini? Wafunge. Fungeni kwa kuona, fungueni kwa kuona. Ikhtilafu inapokuja, kuonaje? Kuona vipi? Kuona wapi? Na hao wenzetu walikhtalifiana kabla yetu na maisha yalikuwa mazuri, hakuna tatizo lolote. Mfano mzuri, tukio linalotajwa la Kuraib, Abdullahi pamoja na nani? Na Muawiya, wote ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walikhtalifiana kwenye kufunga, walitukanana wapi?
Sisi leo tukikhtalifiana kidogo, tushakuwa sisi ndio chanzo cha matatizo. Matusi tuwatukane hawa, na wa upande huu watatukana hawa. Yale matusi yakienda, hakuna kinachozidi, tunazidi kuzalisha tatizo. Mwisho sasa kinachokuja, jamii, mtu anaweza akashupaa mishipa ya kooni ikamtoka, anapigana kuhusu khitma, anapigana kuhusu maulidi, anapigana kuhusiana na mwandamo wa mwezi. Soma tabatiada, hiyo tabatiada haijui. Lakini akianza kubishana anakwambia subirini ninywe maji kwanza tuendelee vizuri. Na baadhi ya walimu kitu wanachofanya wao wanaingia katika huu mtego kuwa wao ni chanzo cha matatizo. Mwalimu mada zake zile za utata utata tu kwa koroga watu, hao watu wanaopewa utata kuswali hawajui. Hao watu wanaopewa utata baadhi ya mambo hawajui haki zake za ndoa. Anakuja anamezeshwa, akishamezeshwa wewe unaweza ukashangaa, huyu mbona hivi? Yaani pengine hata akitoa hiyo dalili yenyewe anapinga kitu ama anajuzisha kitu, hiyo dalili yenyewe anayoitoa ni dalili anaisoma kwa makosa, lakini tayari ndiyo kashamezeshwa, hana anachokifanya. Tatizo limekuja ni nini? Kuna mashehe wamekuwa, mimi sisemi tumekuwa, mimi si shekhe, mimi ni mwanafunzi. Sheikh Shabani ni mwalimu wangu mimi, alitaja tu imamu aliyetuswalisha, lakini na mimi katika vijana wake. Na hata huo ujaji wangu wa leo haukuwa ujaji leo tuna shekhe anakuja, si ndivyo eh? Baada ya shekhe kudharurika ikatoka amri moja tu ambayo na mimi nikasema sam'an wa ta'a, nije kufanya nini? Kutekeleza jukumu. Kwa hiyo hata baadhi ya mashekhe wasiwe tatizo katika jamii, wawe ni tiba ya matatizo. Moja miongoni mwa masiku, tukio ambalo limetokea, alikuja mtu mmoja ananiuliza, naomba uniambie kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Yani kabla hajauliza kashaniwekea sasa, unijibu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Kupiga mbizi inafaa? Nikamwangalia nikamwambia, hiyo Qur'ani na Sunna unazijua? Kabaki kimya. Nikamwambia kabla sijakujibu, swali lako linahusiana na ndoa, sawa? Sikujibu hukumu ya hilo unalotaka, nisomee dua ya kumuingilia mkeo. Unasoma dua gani? Dua ya kumuingilia mke bwana, sijui bwana. Kaambia sasa dua ya kumuingilia mke shekhe huijui, unataka hukumu ya kupiga mbizi, si utaenda kuzama wewe? Cha msingi kajifundishe kwanza dua ya nini? Dua ya kumuingilia mkeo. Kuna watu bado wanafikiria, utaelewa nyumbani, sio hapa, sawa? Sasa angalia, huyu anakuja anauliza masala ambayo pengine utamjibu anakurekodi, pengine ukimjibu anaenda kupeleka fulani kasema hivi, lakini kuna jambo dogo ambalo anatakiwa alijue kwanza kabla ya hilo kubwa, halijui. Mashehe pia wawe ni chanzo cha suluhu, wasiwe chanzo cha matatizo. Tena Allahu tabaraka wa taala akasema watadhhaba rihukum, mkifikia hapo tu, mkikorogana namna hiyo, zile nguvu zenu zinaondoka. Leo sisi kwa sisi hapa Waislamu, tuchukulie mfano Ansaru Sunna ni madhhab ama ni manhaj? Ni manhaj. Ansaru Sunna iko nje ya Tanzania? Ukienda Yemen unakuta Ansaru Sunna? Hakuna. Ukienda Beirut unakuta Ansaru Sunna? Ansaru Sunna ni taasisi, lakini unaweza ukagombana na mtu mnaongea, anakuambia mimi Ansaru Sunna utaniambia nini? Alafu sasa ugomvi unaokuja mwingine, mimi Qadiria, mimi Shadhilia, mimi Askaria, mimi Nakshabandia, mimi hivi hivi, mimi Salafia, mimi hivi hivi. Kwani nyote si Waislamu nye? Allah si ameita kwamba sisi ni Waislamu?
Ametuita yeye. Hizi ikhtilafu zote zinazokuja ni kwa sababu ya baadhi ya watu kuchimbua baadhi ya mambo. Tuchukulie mfano, sisi ni Ahlu Sunna wal Jamaa, si ndivyo? Ikiwa ni Ahlu Sunna wal Jamaa, maimam zetu wakubwa ni wangapi? Wanne, si ndivyo? Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik ibn Anas, Imam Muhammad Idris Shafi'i, pamoja na Imam nani? Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa. Hawa maimamu wetu hawajakhtalifiana, sio wamekhtalifiana wenyewe? Achana na maimamu wetu, ndani tu ya mashafi ziko baadhi ya kwali wamekhtalifiana, shekhe huyu kapita hivi na huyu kapita hivi. Nenda kwa Ahnafi iko namna hiyo. Lakini sisi tumekuwa ni wabebeshaji mbegu ya fitna kwa baadhi ya watu. Imefikia hatua sasa hata shekhe ana wafuasi. Shekhe sio vibaya kuwa na wanafunzi, shekhe ana machawa. Yaani shekhe anapopita ana jopo la watu wanaomgadi katika kila namna. Lakini kama haitoshi, yawezekana shekhe huyu akasema msimsikilize yule bwana, sio manhaji yetu. Pengine msimsikilize, sio akida yetu. Kwani akida yetu sisi ni nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndiyo akida. Sisi hatujakhtalifiana kwenye akida, si tumekhtalifiana kwenye mambo mengine ya kifiqhi haya. Tukiwa tumekhtalifiana kwenye akida, basi wengine hatumo katika Uislamu. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo pia hata mashekhe watumie darsa zao, mashekhe watumie misikiti yao kuleta sulhu, kutatua matatizo, na wala wasiwe wao ndiyo chanzo cha matatizo. Tukimaliza, muda nao unakimbia, tuje kwa viongozi pia. Viongozi leo tunapochagua kiongozi aje atunufaishe, si ndio? Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema khairun nasi anfa'uhum linnasi, mtu bora kuliko watu wote ni yule anayenufaisha watu. Viongozi tunaowachagua basi wawe ni sababu au wawe wao ndiyo chanzo cha kutatua matatizo yetu, wao wasiwe ndiyo matatizo. Naelewana eh? Uongozi ni tatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, innakum satuhrisuna ala al-imara, ninawaoneni nyinyi baadhi yenu mnapupia uongozi, mnautaka uongozi, lakini fasatakunu nadamatan yauma alqiyama, ule uongozi utakuwa majuto siku ya Kiyama. Wewe ndio mwenyekiti wa mtaa, wewe ndio mjumbe, wewe ndio diwani. Maana hata ukimkataa ndio kashakuwa huyo, sawa eh? Hata ukisema upigi kura, lakini ndio kashakuwa nani? Kashakuwa kiongozi wako huyo. Je, anatatua tatizo ama yeye ndiyo chanzo cha matatizo? Bosi kazini, bosi kuwa ndiyo sababu ya nini? Kuwa ndiyo chanzo cha kutatua matatizo ya watu, sio bosi wenyewe ndio unakuwa tatizo. Yaani kuna bosi akiingia ofisini watu washajua hii hatari, yaani wafanyakazi wote hawana amani, tatizo hilo limeingia. Yaani unaweza ukajiona watu wanakunyenyekea, wanacheka na wewe kwa furaha, alafu tena ukishaondoka, kipipa kishaondoka. Yaani kuna majina lau tungeyasikia nyuma yetu tunavyoitwa, ndio Mungu tu kajalia yanaitwa nyuma yetu, hayatuhusu. Mabosi wawe chanzo cha kutatua matatizo. Kama haitoshi, wewe mfanyakazi kuwa chanzo cha kutatua matatizo na wala usiwe wewe ndiyo tatizo. Lakini kama haitoshi, sote kwa pamoja, wanafunzi ambao wapo na walezi, kila aina ya mtu ambaye yupo, basi anatakiwa yeye awe ni tiba ya tatizo na wala asiwe kuwa chanzo cha tatizo. Malik ibn Dinar anatufundisha hata ukimuona mtu yeye ni tatizo, usimfanye kuwa mwandani wako. Tunaelewana eh? Kuna mtu yeye ni tatizo, alafu wewe ndo rafiki yako, siku kaenda kaiba huko, aonekani alipo.